Jina lako twaliinua, mfalme wa wafalme. Wewe unaweza kutenda zaidi ya tuombavyo Bwana. Wewe ni Alfa na Omega katika jina la Yesu. Twaliinua jina lako Bwana. Hatuna mwingine wa kuinua, hatuna mwingine wa kuabudu Bwana. Wewe peke yako watutosha Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Sante kwa mahali ambapo umetufikisha Bwana. Tunatambua ni nguvu zako Baba, tunatambua ni uwezo wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaomba kuzidi kunyenyekea, nawe uzidi kutukuka Bwana, katika jina la Yesu. Twakukabidhi maisha yetu Bwana, twakukabidhi mambo yetu yote Bwana, kazidi Bwana kutuwezesha katika jina la Yesu. Pokea sifa zote na heshima na utukufu jioni ya siku ya leo katika jina la Yesu. Tumefika wakati mwingine Bwana wa kulisikia neno lako Bwana kupitia mtumishi wako askofu katika jina la Yesu. Twaomba neema ikazidi kuwa juu yake, Roho wako Mtakatifu kazidi kumuongoza katika jina la Yesu. Twasema ni asante Bwana, twasema ni asante Baba yetu katika jina la Yesu, kwa sababu tulikuwa tunakuomba Bwana mtumishi wako Baba, na hivyo ndivyo ulivyotutendea. Tuna shukurani Bwana katika jina la Yesu. Aletapo neno lako jioni ya siku ya leo Bwana, tunamuomba kibali juu ya maisha yake Bwana, kazidi kumzingira Bwana, kazidi kuandamana pamoja naye katika jina la Yesu. Pokea sifa zote Bwana, kwa sababu ni zako katika jina la Yesu. Twanyenyekea sana Bwana, tulisikize neno lako, na ni katika jina lako takatifu twaomba Bwana na hata kushukuru. Amen. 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 Karibu Bishop.
Appreciate Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Elders appreciate the worshipers in the name of Jesus. Bwana wabariki sana. Amina, tukuze Mwokozi wetu Yesu. Kubalieni jioni ya leo, maana tumeomba na tulikaribisha neno la Bwana. Nikubalieni nimlete mchungaji Murimi apate nafasi ya kutuhudumia katika jina la Yesu Kristo. Karibu. Karibu sana mtumishi katika jina la Yesu. Tuweke mikono yetu pamoja kwa jina la Yesu.
Asanti sana Bishop. Niseme nanyenyekea kwa sababu ya nafasi hiyo nimeipata. Mbele yake askofu wetu mtumishi wa Mungu katika jina la Kristo Yesu. Kwa hivyo karibuni sana kwa nafasi ya siku hii ya leo ambao baba yetu ametusaidia leo ikiwa ndio siku yetu ya 27th day, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya vile ametupatia neema yake kutoka siku ya kwanza tulipoanza maombi haya ya 28 days. Tuseme ya kwamba ubari huo ni Mungu ametusaidia na ni kwa neema yake imetuwezesha, kama vile Paulo alivyosema ya kwamba aliwezeshwa, kuna nguvu zilimwezesha ndani yake kufanya mambo yote. Wakati mwingine kwa sababu pengine ni jambo hatujawahi kuwa nalo, wakati mwingine litaja 28 days. Leo ndio Bishop alikuwa anatuambia Jordan 28 day. Kesho itakuwa siku ya tarehe 8, siku ya 28. Na unaona Mungu ametusaidia. Nimekuwa nikifuatilia na nimeona kuna wale watu wamekuwa hapa from the first day kwa branch zetu, kuna watu nimekuwa nikifuatilia hivyo. So na siku ingine askofu akatuambia ni utafiti ulifanywa, ukifanya jambo kwa siku 21, 21 days, ukifururisha lile jambo litakuwa a habit. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba kuna jambo fulani utakuwa. So kwa mfano sasa tumeingizwa, na ninaona pia after this, ninaona hapa utakuwa ukipata watu Ara kama sio maombi kama haya kila siku, pengine mtu anasema kila siku baada ya kazi mi nitaenda hekaluni, nitajipatia lisali moja, kwa sababu ni tabia imeingizwa ndani yetu, tukiwezeshwa na Mungu katika jina la Kristo Yesu. Na ukiangalia unaona kanisa la mitume, hiyo ndio pattern ya kanisa. Hatutaenda juu na hatutaweka na hatustahili tuweke kiwango juu, bali Biblia inasema each and every day. Sasa sijui walikutana lakini Biblia inasema siku zote, kila siku walikutana hekaluni. Wakati mwingine unakuta Biblia inasema na masaa ya saa 9 Petro na Yohana walipokuwa wanaenda kuomba, na masaa ya saa 9 Cornelius. So wale watu kuna tabia fulani walikuwa nao katika jina la Kristo Yesu. Wengine walikuwa Antiokia. Biblia inasema wakaitwa Wakristo, kwa maana kuna watu walitawatazama, walipowatazama wakasema hawa wanafanya kama Kristo. Kuna tabia fulani ilikuwa imeumbika ndani yao. Kwa hivyo wapendwa, ninashukuru Mungu kwa sababu huu ni mlango tumefunguliwa, na ninaomba Mungu atusaidie kuingilia huu mlango. Najua Biblia inasema njia ya mbinguni mlango ni mwembamba, njia yenyewe ni nyembamba, waipitao si wengi sana, lakini heri wale waingiliao katika huo mlango, kwa sababu the moment wameingia, usalama uko pale, na sio tu usalama, watamalizia uzimani. Kwa hivyo hii ndiyo njia ya kanisa, hii ndiyo njia ya mwenye kanisa wakati wako wakuwa hapa duniani. Hebrews 5 verse 7, Biblia inasema katika mwili, wakati wako wakuwa na mwili hapa duniani, alifanya dua na maombezi, alilia machozi, akajikabidhi kwa yeye awezaye kumwokoa kutokana na mauti. So mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya hii neema ya kwamba Mungu alisaidia mtumishi wake na akatuelekeza njia hii. Kwa hivyo nitatumia lile neno Apostle Paul alikuwa anasema Romans 12 from verse 1 anasema, ninawasihi kama vile Bwana anavyowaonea huruma, muitoe miili yenu iwe kama dhabihu. So wapendwa, wacheni tukubali na tuingilie huu mlango na tuseme backward never, forward ever, tukimtazama Bwana Yesu na tukijua ya kwamba yeye aliyeanza kazi hii njema ana uwezo wa kuikamilisha katika jina la Kristo Yesu. So siku ya leo tulikuwa hapa jana na tukaomba because of the sinners, wale watu ambao hawajaokoka. Askofu akatuongoza akatuambia ni mapenzi ya Mungu, hata kama Mungu wa dunia hii amewapofusha, sisi ndio tumetiwa nuru ndani yetu na ili tuangazie, kwa sababu hata sisi tulikuwa wenye dhambi. Tulikuwa wenye dhambi, watu fulani wakahusika. Wengine mimi naonanga kuokoka kwangu, pengine kuna watu walipiga magoti mahali fulani wakalia kwa sababu ya wenye dhambi, mimi nikapatikana. Nakumbuka mimi nikija kuokoka nilikuwa kijana, nilikuwa naingia kwa kakubeko yangu mahali nilikuwa nimejengewa na baba, ninalia, ninaona dhambi, ninasawishika, nalia, namwambia Mungu nisamehe, nisamehe. So kuna watu, maombi haya tunaomba wapendwa, kuna vile Roho wa Mungu anafanya kazi, kuna watu watawasawishika, wengine watakuja hapa hapa kwa hii madhabahu watavutwa na nguvu za Mungu. So as we do whatever we are doing, kuna nguvu fulani tunaachilia katika ulimwengu wa roho. So jana tukawa tunaomba kwa sababu ya the sinners today being the 27th day, tunaomba because of the project of the church, the year 2026, projects of the church of the year 2026. Na tuna mambo kadhaa ambayo tunayaombea ambayo yamebebwa na miezi iliyo katika mwaka wa 2026. Na jambo moja tunatangulia na consecration ceremony ambayo itakuwa date 21st February, mwezi huu ambao tayari tumeingia. Consecration for our bishop itakuwa hapa, itakuwa siku ya Jumamosi tarehe 21. Na ninashukuru Mungu kwa sababu tulianza mipango na tumeendelea, lakini lile jambo halijakamilika. Kwa hivyo ni vizuri, Biblia inasema kirikiriro ehe, mwisho wa jambo ni mzuri, ni bora kuliko Mwanzo. So tunatarajia tuwe na kirikiriro ya hili jambo na tumalizie kwa njia ya kipekee na utukufu mwingi wa Mungu, ya kwamba hiyo siku haitakuwa tu ni siku, itakuwa ni siku ambayo itakuwa imevikwa na utukufu wa Mungu katika jina la Kristo Yesu. Na ni kwa nini? Kwa sababu wewe uko na mimi niko, lile jambo tulikabidhi mbele yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndiye hufanikisha, Mungu ndiye hutupatia success. Biblia inasema farasi huandaliwa kwa sababu ya wakati wa vita, lakini ushindi hupeanwa na Bwana. So it is hiyo inamaanisha namna gani? It is good to plan. Mtu mmoja akasema, if you fail to plan, you are planning to fail. So kwa hivyo ni njia moja. Unaona, Mungu ana sehemu yake, sisi tuna sehemu yetu, tunaweka mipango, na katika hiyo mipango tunaweka Mungu akiwa kipaumbele, naye Mungu anatufanikisha katika jina la Kristo Yesu. Jambo lingine ambalo tutakuwa tukiliombea siku ya leo ni branch project for the year 2026. Branch zetu kama hapa Judea, hapa Jerusalem, nikiangalia hata bila kuambiwa hapa kuna project, kuna fedha zinahitajika, kuna watu wanahitajika wajitoe, wajitoe mili yao kwanza, kama vile tulikuwa tunaelekezwa na neno, alafu pia Mungu awabariki, aweke fedha resources mikononi mwao, ndio project zilizo mbele yetu. So hilo ni jambo pia la kuomba katika jina la Kristo Yesu. Jambo lingine ni LCA project year 2026. We are working as LCA, the 7 branches in our LCA. Kuna ile project sasa ni ya zile project sasa ni za pamoja. Sisi kwa mfano hata kuhubiri injili pamoja, kuna mradi. Unajua Mungu hupeana maono kwa kiongozi yeyote, na yale maono sasa inakuja inaletwa kwetu. So hiyo ni kuna project ya LCA katika jina la Kristo Yesu. Sisi tuko mwaka mpya na kwa hivyo tunatarajia mambo mapya. Kwa hivyo ni vizuri tuwe na ufahamu ya kwamba kuna the project for the LCA the year 2026. Then kuna jambo linahusiana na evangelism programs the year 2026. Kuevangelize maeneo yetu, kuhubiri habari njema. Kama vile Paulo aliambia kanisa I think ni kanisa la Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza, akawaambia ya kwamba ombeni ya kwamba neno la Mungu liweze kuenea. Unaona that the word of God may spread, na liheshimiwe kama vile limeheshimiwa kwenu. Alikuwa anawaambia ombeni ya kwamba tutoke nje na tutakapotoka neno hili la Mungu lienee. Unaona the meaning of the word kuenea. Hivyo ni kumaanisha kwamba we are supposed to enee beyond the four walls of the church. Mungu anahitaji atupee neema, tuwe na uwezo wa kutoka. Na tunapotoka akawaambia, na muombe ya kwamba hili neno liheshimiwe kama vile liliheshimiwa kwenu, kama vile sisi tumeheshimu imani hii takatifu. Tuombe pia wengine tukitoka. Kwa mfano tukienda Kambi Sumari, Mungu akitusaidia, tukienda ng'ambo hii ingine, tuombe ya kwamba huko kuna watu wataoliheshimu neno. Naona wapendwa, inabidi tuombe. Inabidi tuombe. Tunaona hata mitume kabla hawajatoka waliomba. Yesu mwenyewe kabla hajatoka aliomba. So evangelism programs the year 2026 tukiongozwa na our bishop katika jina la Kristo Yesu. District program and project the year 2026, wilaya yetu Nakuru East District, kuna project za kiwilaya pamoja all the local churches. Ni vizuri tuombee mambo hayo. We have our senior pastors, our assistant pastors. Tuombe ya kwamba kutakuwa na mshikamano, there shall be that unity of purpose kama wilaya, na tuweze kuendelea pamoja. So tunaongozwa na neno katika Methali. Tuone neno la Mungu katika Methali. Methali sura yake ya 16. Methali sura yake ni ya 16. So Methali sura yake ni ya 16, mstari wake ni wa 3. Inasema hivi, Tumesema tunaomba because of the project of the church the year 2026, ndio nikatangulia na hayo mambo ambayo tutayataja mbele yake Mwenyezi Mungu. So tunaongozwa na neno ambalo liko katika Proverbs chapter 16 and verse 3. Inasema hivi: mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Nitarudia, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Hilo ni neno la Mungu, na Mungu alisaidia huyu mtumishi wake na akaweka maneno haya ndani ya moyo wake, alafu ikaandikwa hapa na ikaandikwa pia ndiyo yafike kwetu. Na sasa hili neno linasema the best thing you can do in your life as an individual or as a church, the way we are gathered together, ya kwamba ni kumkabidhi Bwana kazi zako. Hiyo inamaanisha namna gani? Inamaanisha kwa hivyo kuna kazi ambao Mungu anatarajia tutazifanya katika jina la Kristo Yesu, kwa sababu ukiangalia hili neno linasema mkabidhi Mungu kazi yako. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba Mungu hajaita watu wawe waregevu, ni watu ambao watakuwa na kazi ambazo watazifanya. Kama vile Biblia inasema Mungu pia yeye siku zote yeye waishi akitenda kazi. Hata kama alimaliza kazi ya uumbaji, neno mahali pengine linasema ya kwamba God is always at work. Nalo neno lake Mungu linatuambia tukabidhi Mungu za kazi zetu. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Ya kwamba na mawazo, Kiingereza inasema commit your works to the Lord and your thoughts will be established. So hii inamaanisha namna gani? Ni mapenzi ya Mungu tuthibitike kama kanisa mwaka wa 2026 kwa lolote ambalo tutalifanya, kwa lolote ambalo tutalielekea, ni mapenzi ya Mungu tuwe na hali ya kudhibitika. Naona kitu ambacho kimejengwa, kimethibitishwa. Hivyo ni kumaanisha kwamba kuna nguvu fulani Mungu atazipeana kwetu, zitatuthibitisha such that zile kazi tutakazozifanya mwaka huu hazitakuwa kazi ovyo, hazitakuwa kazi hohehahe, ni kazi ambazo zitakuwa na mkono wa Mungu juu yake. Na kwa hivyo ni kumaanisha kwamba as a church tutakuwa na uwezo wa kudhibitika. Kwa mfano, unaona wakati mwingine Biblia inasema yule mtu anayefanya kazi kwa mkono uliolegea, huyo mtu hawezi akadhibitika. Lakini hapa neno la Mungu linasema tukabidhi kazi zetu. Na jingine ni kama Biblia inasema connect yourself to God. Yeah, he is the source of your salvation. Yeye ndiye mwanzilishi wa imani yetu. Tujiunganisha na yeye from the very beginning of the year. The year 2026 ambao neno la Mungu lilifika kwetu na likawa linatuambia it is an year of divine possibility. Na ndio kuwe na divine possibility, kuwezeshwa kwa njia ya kiungu. Ndipo unaona neno la Mungu linasema tumwelekee Mungu na kazi zetu ambazo tunahitajika. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba mwaka wa 2026 ni lazima kuwe kuna kazi tutafanya. Ni lazima tutakapofika mwisho wa mwaka wa 2026 tutakuwa na uwezo wa kuangalia nyuma na tuseme this far the Lord has brought us. Kwa hivyo tunaambiwa tuzikabidhi kazi zetu kwake Mwenyezi Mungu katika jina la Kristo Yesu na mawazo yetu. Na tutakuwa established. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba lolote ambalo unaweza fikiria, wacha ni kama vile tumeelekezwa hapa juzi na askofu na neno likawa linatuambia katika Wakorintho, I think Wakorintho wa pili sura ya 10 na mstari wa 3 ya kwamba silaha zetu zina uwezo wa kuangusha ngome. Wa kuangusha ngome, kuweka chini lolote ambalo limejiinua kinyume na elimu na mapenzi ya Mungu na kuteka nyara kila wazo na ili likaweze kumtii Kristo Yesu. Kwa hivyo hapa Biblia inasema, kwa hivyo ni kumaanisha tukimwelekea Mungu kuna vile mpaka mafikiria, vile tunafikiria mipango yetu, yani we shall be in line with the will of God katika jina la Kristo Yesu. Na kwa hivyo hakuna jambo litakalokuwa lina uwezo wa kujiinua kinyume. Mawazo ambao unaona ni kama unaambiwa jitoe mpaka mawazo yako, the way you think.
Ni kama vile siku moja Yesu alisema, whatever you see me doing, akasema lolote mnalosikia nikilinena, sineni kile ninalojiambia. Nasema tu kile nasikia Baba akiniambia niseme. Lolote ambalo mnaona ni so. Mwaka huu ni mwaka wa kujiachilia. Wapendwa, this is the word of God, the year of divine possibility. Kwa hivyo ni kumaanisha kuna vile Mungu amekusudia kuliwezesha kanisa lake. Ehe, tuna Baba mwenye nguvu. Kanisa hili tukaelekezwa juzi ya kwamba Yesu amelijenga na analijenga juu ya mwamba, hajengi kanisa lilo la hafifu. Kwa hivyo hata mwaka wa 2026 kila tutakalokielekea hakitakuwa hafifu, ni kitu ambacho kitakuwa kimedhibitika, kimethibitishwa na nguvu za Baba yetu. Kwa hivyo wapendwa, tujitoe jioni ya leo, tumwambie Mungu tusaidie, peke yetu hatuwezi. Tuone neno lingine katika Proverbs chapter 3, Methali chapter 3, Methali, kitabu tu hiyo ya Methali. Methali inakuanga na utajiri mwingi katika jina la Kristo Yesu. Methali sura yake ni ya 3 na mstari wake ni wa 5 hadi 7. Inasema hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usisitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Hapa tena mtumishi wa Mungu ananena, na Mungu ananena na kanisa lake, na anasema mtu, ukiangalia uunganishe hayo maneno yote ambayo tutayasoma na tumeendelea kuyasoma, ni kama tunaambiwa tujitoe kabisa. Tujitoe kabisa hivi kwamba ni mwanzo tu wa mwaka, na neno la Mungu linasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, kwa moyo wako wote. Kwa njia nyingine usiwe una ile inaitangwa second option. Unajua kuna vile mtu anasemanga nikijaribu hii ifail nitaenda. So hapa ni kama tunaambiwa kwa mioyo yetu yote, pasipo kuangalia upande wa kuume au wa kushoto, tujue ya kwamba mioyo yetu imtegemee Bwana. Yaani mioyo yetu tuitoe kabisa, naye Mungu akiona tumejitoa kabisa, tumemtegemea kwa mioyo yetu yote, kuna vile naye atawekeza ndani yetu utajiri wake ulio na utukufu ndani ya Kristo. Kuna hekima fulani Mungu atatupatia. Kwa maana ukiangalia hapo kuna mahali Biblia imesema wala usisitegemee akili zako wewe mwenyewe na usijione wewe mwenye hekima machoni mwako. Na hapa neno la Mungu limesema mtegemee Bwana, mtumaini Bwana kwa moyo wako. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba basi hekima yangu kando, na kama nimejitoa kwa moyo wangu, basi the wisdom of God will come and reign. Hekima ya Mungu itakuja na itatawala, na kwa hivyo utafanya mambo sasa si kwa hekima ya wanadamu. Unajua there is the godly wisdom. Yaani wakati mwingine unafanya mambo mpaka waliokuzunguka wanashangaa. Wapendwa, situjitoe hivyo, tumtumaini Bwana kwa mioyo yetu yote. Kusiwe na mtu atakayetegemea as an individual, kwa sababu ndio tumeokolewa as a person the way you are. Then tumekuja pamoja as a church. Kila mtu ajisikia kwamba atamtumaini Bwana na hakuna atakayetegemea akili zake yeye mwenyewe. Don't lean on your own understanding. What is the meaning of the word to lean? To lean ni kama unajitegemeza. There is something about inakusupport. Support yetu ni Mwenyezi Mungu. Ukisoma Zaburi 20 kuna mahali neno la Mungu linasema, na Bwana Mungu awatumie msaada kutoka mahali pake patakatifu, na jina lake Mungu wa Yakobo liwainue, na Mungu awategemeze. Kwa hivyo wapendwa, tusitegemee uwezo wetu sisi wenyewe, tumtegemee Mungu atutegemeze. He is our support, he is our strong tower. Yani tukimtegemea hakuna kile ambacho kitatushida. The project of the church. Wapendwa, wacheni niwaambie, God is concerned even with the project, the physical. Hii mambo wakati mwingine unajua tunaweza puuza, na ndio unaona miaka ya zamani kuna mambo watu walipuuza, wakapuuza wakaokoka tu na wakakaa tu hivyo, na wakasema na ninakumbuka juzi pia askofu alituambia, wengine wakasema ng'ombe na buri Hatuna haja nayo, lakini ng'ombe na mburi ziliumbwa na Mungu. Na Mungu akajua tunazihitaji. So na watu wakajiachilia tu wakakaa hivyo. Wapendwa, God is very much concerned. Even as a church building kama hii, God is very much concerned ya kwamba tutafanya mambo iliyo na utukufu wa Mungu. Kama ni kujenga jambo lolote, tunajenga jambo lililo na utukufu mwingi wa Mungu katika jina la Kristo Yesu. So wapendwa, naposikia tunaomba kwa sababu ya the project of the church, the project of the local church. Kuna vile Mungu amekusudia tuishi hapa katika dunia hii. Ukisoma katika Deuteronomy 6 kuna mahali Mungu alinena na Waisraeli akawaambia, nitakapo wachukua, nimewatoa katika Misri mahali pa utumwa, niwaingize katika nchi hiyo, mwende mumiliki na muingie kwenye manyumba hamkujenga. Manyumba yamejawa na wingi wa. So unaona God himself anaongea mpaka mambo physical, kwa sababu God is also concerned vile tunavyoishi, vile tunavyotembea, vile tunavyofanya kama kanisa. Wapendwa, ni mapenzi ya Mungu hata mahali ambapo tunaabudia Mungu wetu. Nakumbuka kuna conference moja Jio alipokuwa anatucommission na akasema hivi, enendeni, I think ni ya national ya juzi, akasema ya kwamba enendeni na mhubiri Injili na mjenge makanisa yaliyo mazuri, msijenge makanisa yameinama na mgongo yameinama. Yani na jingine, God is very much concerned. Na ndio tuko hapa tuombe ya kwamba Mungu atusaidie kwa hekima. Ukisoma katika Deuteronomy, sijui kama Deuteronomy 30, Biblia inasema kuna watu wa mtu aliyeitwa Bezalel. Bezalel. Biblia inasema Mungu akamuanoint, akamchagua Bezalel amsaidie Musa katika kazi ya kujenga the tabernacle. Na Biblia inasema akamwagia roho ya hekima. Tumeambiwa tusitegemee akili zetu sisi wenyewe. Akamwagia, unaona kazi, akampatia uwezo na hekima ya kufanya kazi ya kuchonga. Ya kuchonga mawe. Mungu akamwagia. Wapendwa, tunahitaji tumwambie Mungu atupe hata hekima tutakapokuwa tukifanya miradi yetu. Mungu amwagie watu wake roho ya hekima na maarifa, ya kwamba tutakuwa quickened by the Spirit of God, ya kwamba hatutafanya tu mambo ovyo. That's why we are here today, gathered in his name and in his presence. Tumwambie Baba, wewe ni mwenye hekima. Danieli akasema wisdom and power belongs to you. Kuna vile Mungu anawezesha wanaomtegemea, wapendwa. Na kama kuna watu walituangalia wakatudharau, madharau yao yataondoka watakapotazama na waone vile tunafanya mambo kwa njia ya hekima. We are here to seek that godly wisdom katika jina la Kristo Yesu. Si tumesikia hilo neno? Nimesema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usisitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Unasikia, usitegemee hekima ya wanadamu. Wakati mwingine hata tumefika mahali fulani, unakuta mtu Mungu amekusaidia kiwango fulani, ni kama umefaulu, unaona umefaulu, na kwa njia fulani unakuta umeondoka kando, umeachana na Mungu, umeacha kumtegemea. Let us depend upon God kutoka mwanzo wa mwaka huu up to the very end. Kuna mfalme mmoja aliyeitwa Asa. Biblia inasema akamtegemea Mungu alipofanyika mfalme, moyo wake wote ukamwelekea Mungu, akaongoza Waisraeli wamtafute Mungu, wakatafuta Mungu akapatikana. Lakini Biblia inasema kuna mahali alifika, moyo wake ukaachana na Mungu, akaanza kutegemea, mpaka Mungu akamuuliza, wakati ulinitegemea, wakati ulikuwa umeinukiwa na mataifa, wafalme walikusanyika wapigane na wewe, lakini kwa moyo wako wote ukanitegemea, si nilikusaidia? Lakini sasa kwa nini umeniacha? Wapendwa, tusifike mahali, najua kuna matokeo, kuna baraka tutapata kutokana na maombi haya, lakini hata baada ya kubarikiwa tusikia kwamba mimi kama Muremi nitaendelea kumtegemea Bwana katika jina la Kristo Yesu. So kanisa la Bwana, wacheni mioyo yetu imtegemee yeye Katika jina la Kristo Yesu, in Jesus name. Tuko pamoja ya kwamba Mungu ametuita tutegemee hekima yake, kwa sababu hekima ya Mungu ni ya ajabu sana. Hebu angalia hekima ya Mungu vile ilisaidia Solomon. Biblia inasema he was the wisest man. Na hakujawahi kuwa na mwingine. Solomon was a man of many projects. Biblia inasema alifanya maproject nyingi. Kwa njia gani? Kwa hekima. So mambo ya project iko katika mapenzi ya Mungu katika jina la Kristo Yesu. Na hiyo ni mambo hatuwezi tukapuuza. Tukipuuza, sawa, Mungu atatuangalia tu. Unaona, Biblia inasema as a man thinketh so he is. Yaani ukiamua na uone sawa, nikae tu hivyo. Unajua na wengine wanasemanga gaienda, unakuta tu umejiachilia. Lakini kwetu wapendwa, tunastahili tujue kuna mahali tumeitwa tutegemee, na ni nguvu zake Mwenyezi Mungu katika jina la Kristo Yesu. So ile hekima iliyosaidia watu wengine kuendelea katika maisha, katika kila maeneo ya maisha yao, kama ni mambo na project, itatusaidia hata siku ya leo katika jina la Kristo Yesu. So tuone neno lingine katika Zaburi 37. Zaburi 37. Zaburi 37 verse 4 and 6. Inasema hivi, delight yourself also in the Lord, and he shall give you the desires of your heart. Commit your way to the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass. He shall bring forth your righteousness as the light and your justice as the noonday. Kiswahili inasema, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini, naye atafanya. Ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Ukiangalia hayo maneno, ndugu yangu na dada yangu, kuna maneno yanajirudia. Mkabidhi Bwana njia yako, mkabidhi Bwana kazi yako. Hiyo inamaanisha mwaka wa 2026 ni safari tumeanza. Hii ni njia, na njia hii kuna mahali Mungu amekusudia tufike. Kabla ya mwaka wa 2026. Ndio unaona neno hili linarudiwa sana. Uangalie, uende hata baada ya this, uketi chini. Angalia kuna maneno inarudiwa, mkabidhi Mungu njia naye atakunyoshea mapito yako. Mwaka wa 2026 ni mwaka wa mapito. Kuna mambo yaliyo mbele yetu. Wakati mwingine kuna mambo yatakayojaribu kutupinga. Kwa sababu wapendwa, ni vizuri tuelewe hivi, kuna upinzani. Na ndiposa tuko hapa. Hata kama kutatokea upinzani, hatutazuiliwa the year 2026. We shall walk with this word, the year of divine possibility. Litakuwa likiring ndani ya mioyo yetu kama kengele. Na kwa hivyo tujue kwamba mwaka wa 2026 ni njia tumepewa na Mungu. Ukiangalia mtu kama Nehemia, siku moja Biblia inasema Nehemia kukakuja ndugu waliotoka Yerusalemu. Na Nehemia akataka kujua hali ya Yerusalemu vile ilivyo. Akaambiwa Yerusalemu imekaa katika hali ya ukiwa, kuta zake zilibomolewa na mambo yote ikachomwa. Biblia inasema Nehemia ndani ya moyo wake akahuzunika. Lakini Biblia inasema akaamua atajinyenyekeza mbele yake Mwenyezi Mungu. For 28 days tumekuwa hapa. Tukapewa mwongozo na askofu na tukaambiwa hakikisha kila siku utaomba, utajinyima, vile Mungu atakusaidia. Nehemia akasikia hali ya Yerusalemu. Wapendwa, sisi ni kanisa la Mungu. Wakati mwingine kuna vile Mungu anaweza fungua macho yako uangalie hali fulani katika kanisa, uone kuna ukiwa, kuna vile tumepungukiwa. Wapendwa, Nehemia alipojinyenyekeza akatafuta uso wa Bwana, Biblia inasema akapata kibali mbele yake mfalme, akapewa ruhusa aende Yerusalemu akafanye kazi ya kurejesha ukuta. Lakini nataka kusema neno langu ni hili: Mwaka huu unaposikia Biblia inasema mkabidhi Mungu njia yako na ili akunyoshee mapito, inamaanisha kutakuwa na upinzani, lakini kwa sababu ya kumtegemea Bwana atunyoshe mapito. He will straighten our path, ya kwamba hata kama kutakuwa na upinzani hatutazuiliwa. Na Biblia inasema walipoanza kujenga ile kazi, upinzani ukainuka. Kanisa, wakati tunaomba maombi kama haya, ujue kuna wale sasa wanajua kuna ngome fulani tumeanza kutikiza, na sasa hawataenda tu, lazima nao wajaribu kuonyesha kwamba hata wao wamedhibitika. Lakini nataka nitangaze na niseme ya kwamba kwa sababu ya kumtegemea Bwana, mwaka wa 2026 hakuna kile hakitawezekana. Kile Mungu alikusudia kitatendeka kwa kanisa lake, kupitia kanisa lake kitawezekana, because it is not by power, neither is it by might, it is by the Spirit of the living God who will be upon the church in the name of Jesus. Let us believe the year 2026 is a year of divine possibility. Roho wa Bwana atakuwa juu yetu from the very beginning, in the month of February, in the month of March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Kwa maana Mungu ndiye ametupatia mwaka, tumtegemea, tunyoshe mapito ya mwaka wa 2026, mambo yote yatawezekana. Don't despise your humble beginning. God is a God of humble beginning. Yeye hana madharau kwa mwanzo mdogo, yeye hana madharau kwa mtu yeyote. Biblia inasema ya kwamba katika Ayubu ya kwamba Mungu yeye ni mkuu sana, lakini hamdharau mtu yeyote. Kwa nini ujidharau? This is our beginning, and in our very beginning we trust our God with all our heart. He is an all powerful God. He is all knowing. Kile ambacho wewe haujui yeye anajua. Anajua kesho ya kanisa. Tumtegemee Bwana. Hata kama kuna watu wanaojipanga, waendelee kujipanga. Nasi tuko hapa tukubaliane na Baba yetu, na kwa sababu ya kubaliana na yeye tutawezeshwa, tutasukumwa na nguvu zake. Mimi nasikia nitasukumwa na yeye, na wewe utasukumwa na yeye, na ukiwa kona hiyo na mimi nikiwa kona hii, ninayatimiza mapenzi ya Baba yetu, na tukikuja kwa pamoja as a church the way we are, kuna neema Bwana ataachilia kwa jina la Yesu Kristo. The year 2026, the year of divine possibility. Hakuna kile hakitawezekana. Mungu ndiye mwenye kanisa, Mungu ndiye alituita ajionyeshe yeye ni mwenye nguvu kwa wale wote wamtegemeao. Ukisoma katika Chronicles, Mungu akaongea na huyo mfalme wa Asa akamwambia, umefanya jambo la upumbavu sana, kwa sababu moyo wako umeachana na Mungu. Akamwambia macho ya Mungu yanakimbia kimbia kote duniani, na ili ajionyeshe ni mwenye nguvu kwa yeyote amtegemeaye kwa moyo wake wote. Si huyo mtu awe ni mimi, huyo mtu awe ni wewe. Katika jina la Kristo Yesu, hatutakuwa kanisa la kawaida, ni kanisa ambalo litatembea katika uwezo wa nguvu za Baba, kwa maana nguvu zake ni za watoto wake. Kile Baba alicho nacho ni cha watoto wake, na kama vile yeye alivyo, hivyo ndivyo kanisa lake litakavyokuwa hapa mjini Kirigis, kanisa lililo na ushawishi katika jina la Kristo Yesu. Na neno la Mungu linasema wakati Nehemia alianza kujenga ukuta, upinzani ukatokea, kukawa na akina Sanibalati na akina Tobia, wakaanza kusema wanajenga ukuta mpaka mweha akitembea juu ya huo ukuta utabomoka. Wapendwa, kuna watu wengine wataturidi kiruko nje, but concentrate with the will of your Father katika jina la Kristo Yesu. Na Biblia inasema kwa sababu ya Nehemia mwanzo kumtafuta Mungu, na Mungu akapeana resources. Sikia, praying for the church project. Nehemia alipomtafuta Mungu, amri ikatoka mpaka kwa mfalme, vitu zikapeanwa.
Akaenda kujenga ukuta. Nataka niseme namna gani? Why are we committing the year before God? Ndio Mungu atutwalie the resources zile tunahitaji, wapendwa, katika jina la Kristo Yesu. Ndio Mungu aachilie utajiri wa watu waovu ulioshikwa. Believe the word of God. Umeshikwa na watu wengine, utajiri huo ufike mikononi, kama vile watu wameanza kufanya mambo hapa. Kuna mtumishi mmoja alituambia kanisa wakati mwingine hata sio lazima lijengwe na watu wengi. Hata mtu mmoja anaweza simama na aseme ya kwamba mimi Mungu amenibariki. Sikuwe na watu kama hao, sikuwe na wamama ambao watakuwa kama akina Maria Magdalene, walijitoa, walisapoti Yesu kwa mali zao. Yesu akazunguka vijiji na katika miji, wengine wakatoa mali zao katika jina la Kristo Yesu. We are believing God that in the year 2026 we are going to move all over the town of Gilgil, evangelizing the vicinity of Gilgil, lifting up the banner of the name of Jesus, and many men will believe in his name. So wapendwa, kuna vile Mungu amekusudia kuwezea kanisa lake katika jina la Kristo Yesu. Kuna neno huwa linanisaidia sana. Nasema ni Paulo alikuwa anaongea na wapendwa, anawaambia you are supposed to live in such a way ya kwamba mna uwezo wa kuwin the respect of outsiders. Na akawaambia kwamba msitegemee mtu. Hapo ndipo alikuwa anawaambia na kila mtu afanye kazi na mikono yake, kila mtu akule chakula yake yeye mwenyewe. Na akawaambia nisikia hawa watu wanaitwa busybodies ambao wanajiingiza kwa mambo ya watu wengine. Na jingine anawaambia kila mtu awe busy. Alafu akawaambia ndio muishi kwa njia ita demand the respect of outsiders. Mimi nimekuwa mahali mnapotaka kufanya jambo kwa kanisa, nimekuwa hiyo tu miaka chache Mungu amenipatia. Nimekuwa katikati ya watu. Na jambo likitokea kwa kanisa, unasikia kuna watu mioyo yao imeelekea wakubwa wa siasa. Sasa hii kwanza tunaelekea siasa. Wengine wanasema tutengeneze kadi, twende tupelekee mtu fulani. Na si vibaya, munishike vizuri vile nataka kusema. Wanaweza lete waamrishwe na Mungu, wanaweza lete. Lakini nataka niseme mioyo yetu ache imwelekee Mungu. Mungu akitazama aone vile tumemtegemea. Mimi nakumbuka siku moja nilienda kanisani na kukawa na hitaji kubwa sana la kifedha. Na nikaketi, nilikuwa nimeketi kiti ya pili. Mtumishi wa Mungu akahubiri. Baadaye akasema kuna hitaji la kifedha. Na akasema mtu aliye na uwezo wa kutoa kutoka 50,000. Muremi ameketi hapo kiti ya pili, kwa mfuko yake hana. Muremi akasikisha mtu. Nikauliza Mungu, watu wakatokea, wakajitolea. Nikauliza Mungu, hauwezi ukaniaminia 50,000. So nikiwa nimeketi hapo, nimelisikia neno, neno limenijenga, nimepata imani. So nikatoka kanisani sina fedha lakini na imani. Baada ya muda mfupi God entrusted me with 50,000. Nikazishika hivi, nikakimbia, nikamwambia Mungu ndizo hizo katika jina la Kristo Yesu. Ndio mnaona Biblia inasema mkabidhi Mungu njia zako, naye atakunyoshea mapito yako katika jina la Kristo Yesu. Na hilo neno lingine tunasema cast your burden on the Lord and he shall sustain you. He shall never permit the righteous to be moved. Hiyo ni Zaburi 55 verse 22. Ya kwamba mizigo yetu yote tuipeane kwa Mungu na hata kubali mwenye haki atikisike. Ni Zaburi 55, ndio tuingie katika maombi, tujiandae kuingia katika maombi. 55:22. Nasema hivi, umtwike Bwana mzigo wako naye atakutegemeza, hatamwacha mwenye haki aondoshwe milele. Hayo ni mapenzi ya Mungu. Tusimame kwa miguu yetu wapendwa, tusimame. Simama kwa miguu yako. Hilo neno limetuambia tumtwike Mungu mizigo yetu, mizigo tulio nayo, majukumu tulio nayo kama kanisa mwaka wa 2026 tumwitwike. Unaona, cast your burdens. Anza kumwambia Mungu kwa maneno kutokana na msingi wa neno la Bwana. Omba katika hayo maneno.
Utajiri wetu umeweka katika neno la Bwana, na wakati Mungu atasikia tukimuomba na tukitaja neno lake, tukimwambia we mwenyewe ndiye umeahidi katika jina la Kristo Yesu. Baba yetu, hatuna mwingine kama wewe. Wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye kimbilio letu, wewe ndiye msaada wetu unaopatikana kwa utele. Hata mwaka wa 2026 tukiwa mwezi wa pili, Baba tunakushukuru. Ni kwa nguvu zako tumefika mahali tumefika. Baba yetu, ni kwa nguvu zako, ni kwa neema yako ndiyo imetuwezesha katika jina la Kristo Yesu, kama vile neno lako limetuambia ya kwamba katika mwaka wa 2026 tukazikabidhi kazi zetu kwako, nawe utatuthibitisha. Baba yetu, hatuna tegemeo mahali pengine, tumekukimbilia na ili tusiaibike milele. Wewe uliye mwenye nguvu, wewe uliye mwenye hekima, Baba, tuko hapa, tumekusanyika kwa jina lako, tumekuja tukubaliane na wewe. Hatuna msaada mahali pengine, dhahabu na fedha ni zako. Neno lako linasema ya kwamba fedha, Bwana, zina majibu ya mambo yote. Baba, twasema asanti kwa maana tamko lako Baba
Commit your plan to God, and your plans shall be established. Commit your plans to God, and your plans shall be established. Commit your plans to God, and the Lord God will establish your plans. Holy Spirit, we yield to you. We yield to you. We yield to you. We commit our all to you, Lord. We commit our plans to you, Lord. We commit our plans to you, Holy Spirit. Rain, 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 rain. Oh, rain, Holy Spirit. Rain, rain, rain. Rain, Holy Spirit. Rain, rain, rain. Oh, rain, rain, rain. Shirababuza, sheketebeboza yante. Twakuabudu Bwana, twakuabudu. Twaachilia mipango yetu yote kwako. Pata njia, Roho Mtakatifu, pata njia. Pata njia, Roho Mtakatifu, pata njia. Mipango yetu twakukabidhi, si yetu ni yako, sasa twakupa. Bwana, husika, husika, husika. Mipango yetu twakukabidhi Baba. Shirabaza yantarababoza. Twakukabidhi Bwana, pata njia. Consecration Jehova twakupatia. Bwana, chukua, twakupa. Tuongoze Baba, tutakufuata. Reka ya rababoze. Bwana, twakupatia, tutakufuata. Utushauri, utuelekeze, tutakusikia. Twanyenyekea kwako Bwana. Oh Lord, twanyenyekea. Have your way, have your way. Sherababoze. Alone, O God, without you, we are not able. We yield and surrender to you. Take reign over everything, Lord, in us. In the name of Jesus Christ. Father, every plan that we have, we yield and surrender to you. Take every plan that we have. God, guide every plan. Guide the consecration. Guide our leaders. Lord, blessed is he who comes in your name. Our leaders in the consecration will come in your name. The anointing of the Spirit of the Lord will be upon their lives. In the name of Jesus Christ. Every plan that we have, the consecration services in your hands. Do it, Holy Spirit. Yes, in Jesus' name. Committing, Lord, every plan. The worship, Lord, is in the hands of the team. Let the anointing of the Lord fall in the name of Jesus Christ. Let your presence, my Father, be. God, that we, the more than we have ever experienced. Let there be the overflow. God, we pray that let every talk be about you. Let every talk be about you, Lord. Whoever will come, Lord, Jehovah God, let them speak of God. Oh God, that whatever will be spoken about, let it be about you. God, I pray, let there be an extraordinary move of God.
Extraordinary move of God in the name of Jesus, only to your glory. Order every plan that is there. Order every preparation that is there. Order, God, every activity that will be. Finance every activity, God, that we have. Pray for the open heaven in financing every plan. Bible tells us that in your supply will lack nothing. David says, Jehovah is my shepherd, I will lack nothing. Father God won't fall short of nothing because there shall be sufficiency. Because God of your presence in Jesus' name. It shall be an extraordinary supply of God. Bless every activity, everyone who is involved in every part in the name of Jesus. Father, we yield to you. We commit the plans of the year, of every branch in your hands. Let there be the favor of God. Let there be supplies of God in every plan that we have in our branches in Jesus' name. Let your power flow. Let there be coordination of the Spirit of God in the mighty name of Jesus Christ. In every activity, God, that will be happening in our branches in Jesus' name. Our evangelistic plan, Abba Father, we yield and command in your hands that the plan we have will be ordered by God. Souls are coming to you, Abba Father. Yes, in the name of Jesus Christ, you are unlocking destinies, O Holy God, the name of Jesus. You are unlocking destinies, Abba Father. In the mighty name of Jesus Christ, your power, God, will move, touching lives, Abba Father. In the mighty name of Jesus, delivering souls, O God, restoring hope. Yes. Restoring hope. Hope that has died off. In the name of Jesus Christ. Father, may I release the breath of life. The breath of life. The breath of life. The breath of life. The breath of revival. By the power of the Holy Spirit. In the name of Jesus Christ, carrying every soul. We worship you. We adore you, Lord. You reign, Lord, in power and majesty. Arise, O Holy God. We bless you. Everything that we need to evangelize, Lord, you are supplying, O Holy God, in Jesus' name. You are our shepherd, who lack nothing. The machines, the trucks, the buses, Lord, are with you, everlasting Father. You giving us, O God, for the mighty move of God in the evangelistic and in the mission field of our Father. To your own glory, everlasting Savior. Manpower, Lord, in the name of Jesus Christ, the anointing of the Lord will flow. We worship you. In our local church and in the district, glorify your name, Jesus. Glorify your name, Abba Father. In the name of Jesus. In every local church in our district, everlasting Savior, glorify your name. Glorify your name, Lord, in Gilgil East Local Church. In the name of Jesus Christ, glorify your name. Glorify your name in Gitare Local Church, Abba Father. In the name of Jesus, glorify your name. Glorify your name in Kikopi Local Church, Abba Father. Glorify your name, Lord, in Jesus' name. Glorify your name, Abba Father, in Baruch Local Church. Glorify your name, Jehovah, in the name of Jesus Christ. Glorify your name, God, in Kiambogo Local Church, Lord. Glorify your name, Abba Father. Glorify your name. Glorify your name, God, in Eburu Local Church, my God. Glorify your name, everlasting Jesus. Glorify your name.
Glorify your name, my Father, in Central Local Church. Have your way, God, in the entire district. Blessing all the senior pastors, O Lord. Blessing, O God, their families. Blessing all the assistant pastors of our Father. Blessing their families, O God. Blessing all the elders of our Father. Blessing their families in Jesus' name. Blessing all the deacons, O Holy God. Blessing their families in Jesus' name. Father, bless them. Bless all the men in the church. Bless their families, O Holy God, in the name of Jesus. Let the anointing of the Lord flow in Jesus' name. Bless our women in the church of our Father. Let the power of God flow in the name of Jesus Christ. Blessing their families in Jesus' name. Bless our youth, our Father, in the church. Let your power flow through our youth and bless the parents of our youth in the name of Jesus. Bless our Sunday school, our Father, and bless our children, O Holy God. Bless the parents in the name of Jesus. Let there be the overflow of the power of God. We surrender and yield to you. We surrender and yield to you. We surrender, Lord. Bless our church, the Full Gospel Churches of Kenya. Bless our Central Rift Region, Lord. In the name of Jesus Christ. Our regional bishop and the entire team, bless them, Abba Father. In the name of Jesus Christ. Let the power of God flow in Central Rift Region in Jesus' name. Touching every district bishop and every district in the name of the Lord. And the power of God flow in Jesus' name. Every LCA in this region, pray for the blessings of God and the favor of God in the name of Jesus Christ. Bless the entire Full Gospel Churches of Kenya. Bless our presiding bishop, Bishop David Macharia, and the entire NEC team that works together with him. Bless their families, O God. Bless them, O God. Bless them, O God. And through our leaders, bless the entire Full Gospel Churches of Kenya, in the entire nation, in Jesus' name. Bless all the regions of our Father. Father, Lord, we worship you. May the power of God flow in Jesus' name. We worship you, Lord. Bless the Full Gospel family. God, together with us, bless the body of Christ. Yes, in the entire nation, in Jesus' name. Let the power of God flow. Other servants who are reading the body of Christ, bless them, Lord. Read them and touch them in the name of the Lord. Let the power of God and the favor of the Lord flow through the body of Christ. And there be hope back in our nation in the mighty name of Jesus. Let the church be the voice, the voice of reason, God's voice in our government and the government in Jesus' name. Father God, we worship you. This night we surrender. Take reign because you are our God. Thank you, Lord. We worship you and we bless you. Thank you, Father, for hearing and answering our prayers. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit, Lord, we do pray and give you praise. Blessed be the Lord. Blessed be the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. May the Lord God bless you. May the Lord God keep you. And may the Lord God continue watching over you in Jesus' name. You are blessed. Amen. Tomorrow is our 28th day. Kesho ni siku yetu ya 28. Tutakuwa tukimalizia maombi yetu. Na tunasema kama vile mtumishi wa Mungu Mchungaji Muremi ametuambia, tunamaliza tukianza. Amina. Ya kwamba from this point on I'll find my time. Nikuje tu katika compound hii niingie church, kwa sababu kuna moto umeakishwa ndani yangu, na nikae hapa lisali moja. Ainuliwe Yesu wetu. Nikae hapa 30 minutes. May there be a transition of people in all our branches, coming and going in the name of Jesus. Na itendeke hivyo katika maisha yetu.
Kwa jina la Bwana. Monthly, every month we shall be having these activities. We'll be taking some days. Kwa kila mwezi tutakuwa na siku zetu ambazo ni za local church nzima za kutulia uweponi mwa Bwana. Hii moto hatuwezi tukaiachilia kwa jina la Yesu. Amina. Every month we'll be having those days za ufufio wa maombi na neno la Bwana kwa jina la Yesu, tukizidi kuyazalisha makusudio ya Jehova. Kesho ibada zetu, nimesema katika matawi yetu yote activity zitapungua, activity zingine zote zitapungua. Kesho ibada ni za maombi. Amen. Kesho ibada we are culminating the prayer, the 28 days kwa makanisa yetu yote kwa maombi. Kesho praise and worship, wapatie maji moto iliyo na ndimu ili watuongoze kuabudu tu na kuzama kwa maombi kwa jina la Yesu. The last item that we are praying, tunaomba kwa sababu ya revival and the overflow of the Holy Spirit in the church. And that will be the sermon in all our branches tomorrow. Na saa zingine inaweza kuwa itaenda kitu kama 30 minutes, na hiyo kipindi kingine chote ni cha kuabudu na kuogelea katika maombi kwa jina la Yesu, katika matawi yote. Asifiwe Yesu wetu. Asifiwe Yesu wetu. So baada ya mambo hayo madogo presentations, kesho presentation za maombi. Nasema presentation, hakuna lingine presentation, pungua pia kusiwe tutambue tu wageni wametutembelea. Haleluya. Tuzame kwa maombi kwa jina la Bwana. Ainuliwe Mwokozi. Kuwe na wingu la Mungu litatanda juu ya vichwa vya watu. Uwepo wa Bwana udhihirike juu kwa jina la Yesu. Atukuzwe Yesu wetu. Tomorrow that is the program kwa jina la Yesu. Atukuzwe Yesu wetu. Shika mkono wa jirani yako na mwambie hakika. Mwambie hakika wema na fadhili zitakufuata siku zote za maisha yako, na wewe na wewe na wewe pamoja nami tutakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele, na tutaomba tukabidhi njia zetu na mawazo yetu na mipango yetu kwake Jehova, kwa sababu ataifanikisha, na tutakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amina. Jehova wabariki, awatende mema, neema ya Baba iwabebe,